Baada ya kutoka polisi, moyo wangu haukuwa tulivu. Nilikumbuka kila kilichotokea, kila sauti niliyoisikia, kila machozi niliyomwaga. Lakini nilijua bado kuna jambo halijaisha. Noel. Niliamua kwenda nyumbani kwake. Nilijua polisi wameshamwachia kwa dhamana. Nilihitaji kuongea naye, sio kwa lawama, bali kwa ukweli. Nilipofika, niligonga mlango kwa taratibu. Hakuna aliyejibu. Nilisita, lakini baada ya dakika 2 mlango ukafunguliwa.
Kama simulizi hii imekugusa kwa namna yoyote, tafadhali like video hii. Usisite kuishirikisha kwa wengine, huenda ikamgusa mtu anayepitia hali kama ya Subira. Tuandikie maoni yako hapa chini, tunasoma kila neno na simulizi hizi huishi kwa sauti yako pia. Na usisahau kusubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata. Bonyeza alama ya kengele kwa sababu hadithi kama hizi hazipaswi kupita kimya kimya.
Nilimkuta Noel kakiwa ameketi chini. Hana fulana, uso wake umevimba kidogo, macho yamejaa mshono wa usingizi wa huzuni. Nyuma yake kulikuwa na giza. Chumba kile kile, kitanda kile kile tulicholalia kwa mara ya kwanza. Aliniangalia kwa mshangao. "Subira, umeamua kunimalizia kabisa?" Nikaa kimya, nikapumua. Sikuja kukuumiza, sikuja kukuponda, sikuja kukuuliza maswali. Alishusha pumzi. "Basi, umeja kufanya nini hapa?" Nikajibu kwa sauti ya utulivu. Nimekuja kukuambia kwamba Noel, umevunja maisha yangu. Umeniumiza zaidi ya mtu mwingine yoyote, lakini pia umeniokoa. Na hiyo migongano miwili imekuwa mateso moyoni mwangu. Na leo nimekuja kukuambia ukweli wangu. Sitaki kukuona tena, lakini sitaki ukabaki ukiumia peke yako. Sitaki kukuuliza ule msemo wa kwa nini ulinifanyia hivi? Mimi sio jaji. Sasa jaji ni maisha yako. Alinyamaza. Alificha macho yake, kisha akasema, imefika wakati sahihi. Nilikuwa nataka kutoka nje nipotee. Sijui hata kama nina thamani tena. Nimepoteza kazi, nimepoteza heshima, nimepoteza kila kitu, ila walau wewe umesalimika. Nataka nikwambie ukweli wa mwisho, Subira. Nilimtazama. Akashika begi dogo la plastiki pembeni ya godoro, akalitoa daftari la kurasa chache, kisha akaniambia, nilianza kuandika kila kitu nilichokufanyia. Nilipanga nikifa, hiki kiwe ushahidi kwa polisi. Nimeandika kila siku niliyokutazama wodini, kila siku niliyopambana na Frank, kila siku niliyokuficha habari, kila siku niliyolilia msamaha wa Mungu. Nilikifungua, nikakuta tarehe, majina ya siku, maelezo ya kila usiku niliyolala wodini nikiwa sijitambui. Nililia, sio kwa sababu ya uchungu wa zamani, bali kwa sababu ya ukweli.
Noel, nataka nikuambie kitu. Nimesamehe. Akanitazama kwa mshangao. Nimekusamehe, si kwa sababu unastahili, bali kwa sababu nimechoka kubeba chuki. Watoto wangu wanahitaji mama mwenye amani, si mama mwenye hasira, si mama aliyejaa sumu. Alifuta machozi. Alitaka kunisogelea, lakini nikamwambia, usiniguse. Msamaha hauendi na ukaribu. Msamaha wangu ni zawadi, lakini si mwaliko wa kurudi kwenye maisha yangu. Nitaondoka leo, nitaenda kuanza maisha mapya. Sijui nitakula nini, sijui nitalea vipi hawa mapacha, lakini nitawalea na nitakumbuka kwamba walikuwepo kwa sababu ya maisha yaliyonipitia, si kwa sababu ya mapenzi yaliyotimia. Niligeuka. Nilipofika mlangoni, aliniambia kwa sauti ya mwisho, Subira, najua nimeshindwa kuwa mwanamume sahihi, lakini natumaini siku moja watoto wangu wataelewa kwamba hata kwa njia mbaya baba yao alitaka kuokoa. Nilijua siwezi kujibu. Nikatoka. Nikiwa barabarani, upepo ulinipiga usoni. Ulikuwa baridi, lakini kwa mara ya kwanza nilihisi upole wake. Nilijua sasa safari yangu imeanza rasmi, bila Frank, bila Noel, bila msaada, bali na tumbo langu linalobeba mapacha wa historia isiyo na mfano.
Siku iliyofuata baada ya kumwaga Noel, nilikaa kwenye kibanda cha mbao kilicho pembeni ya barabara kuu. Nilikuwa sina pa kwenda rasmi, lakini nilihisi huru. Hata kama tumbo langu lilizidi kunivuta chini kwa uzito wa mapacha, moyo wangu ulikuwa umeondoa sumu ya hasira. Nilikumbuka nilichosema. Watoto wangu hawana kosa. Nitakuwa mama bora hata bila baba. Wakati bado natafakari, simu yangu ililia. Ilikuwa ni Dr. Roland. Niliipokea kwa haraka. Subira, nipo njiani kwenda kituo cha polisi. Kuna jambo muhimu limetokea. Jambo gani tena, daktari? Kuna mtu aliyevujisha ushahidi wa video mpya dhidi ya Frank. Imeonyesha kila alichokufanyia. Na sasa polisi wanahitaji wewe na mimi tufike ili tukamilishe ushahidi wa mwisho. Nilishika tumbo langu. Nipo tayari, siogopi tena. Tulifika kituoni baada ya dakika 30. Niliingia nikakutana na Frank akiwa kwenye mahabusu. Alikuwa tofauti kabisa na yule mwanamume niliyemuoa miaka 3 iliyopita. Macho yake yalizama, ngozi yake ilikuwa imepauka. Alinitazama kama mtu aliyeshindwa na kila hoja. Polisi walinishika mkono, wakanieleza. Tayari Frank anakabiliwa na shtaka la jaribio la mauaji. Pia tunachunguza jinai ya kutaka kudanganya rekodi za hospitali kwa kutumia uongo wa ajali ya gari. Nilikaa kimya, nikakumbuka video niliyokuwa nayo, ile aliyojaribu kuniua wodini usiku. Nikaikabidhi. Askari mmoja alinitazama, akasema kwa sauti nzito, Subira, tunakushukuru sana kwa ujasiri wako. Wengi hukimbia au huficha au husameha watu waliowaua kimya kimya. Wewe umeamua kupigania haki yako. Nilishusha pumzi. Si kwa ajili yangu tu, bali kwa wanawake wengine waliopitia ukatili na kukaa kimya. Leo mimi nipo, lakini kuna wengine walikufa na hawakuweza kusimulia. Baada ya muda mfupi, Frank aliitwa akaingia chumba cha mahojiano. Nilikataa kuingia naye, lakini nilimsikia akilia. Kwa mara ya kwanza, Frank alikiri makosa yote. Sikujua kama Subira angeishi. Nilikuwa na hasira. Nilihisi haniheshimu tena. Niliona kama amekuwa mzigo. Nilikuwa napoteza kila kitu. Lakini sasa najua mimi ndiye nilihitaji msaada. Sasa najua nilitenda dhambi. Mahojiano yakamalizika. Polisi wakasema, tutamfikisha mahakamani wiki ijayo, atajibu mashitaka rasmi. Niliondoka kituoni, niketi nje kwenye kibaraza, nikasubiri Dr. Roland amalize. Wakati tunarudi, alinigeukia. Subira, niliwahi kukuambia kwamba si kila siku daktari anaweza kumsaidia mgonjwa kwa dawa. Wakati mwingine mgonjwa anamhitaji mtu wa kumsikiliza tu. Wewe umepona kwa sababu ulijiamini, lakini umeponya wengi pia. Nilitabasamu kwa mara ya kwanza kwa wiki nyingi. Daktari, bado nina maumivu, lakini sasa najua si maumivu ya kuchanganyikiwa, ni maumivu ya uponyaji. Tulifika hospitalini. Nilipewa nafasi ya muda ya kulala wodi ya wajawazito. Kwa mara ya kwanza, nililala kitandani nikiwa na hisia ya kulindwa. Nikiwa na mikono yangu juu ya tumbo langu, nikawaambia kimoyomoyo, wapendwa wangu, mmeletwa duniani kwa njia ya maumivu, lakini nitahakikisha mnapata upendo wa kweli. Mama yenu yupo.
Kama simulizi hii imekugusa kwa namna yoyote, tafadhali like video hii. Usisite kuishirikisha kwa wengine, huenda ikamgusa mtu anayepitia hali kama ya Subira. Tuandikie maoni yako hapa chini, tunasoma kila neno na simulizi hizi huishi kwa sauti yako pia. Na usisahau kusubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata. Bonyeza alama ya kengele kwa sababu hadithi kama hizi hazipaswi kupita kimya kimya.